Kwanza kuna yule mwanaume mmoja hivi ambaye ni uhakika huyo ni kiungo ama kiungo wakati central midfield.
Ndio. Mm.
Huyu ni kutoka Tunisia. Tulimzungumzia jana nafikiri Alassane Kante jana, nikatania tania hapa watu wakaja juu sana, nimeona kule nani Insta kule, nimeona na Facebook watu wamekuja juu sana.
Ndio. Eh. Mm.
Wewe Mwayombo wewe nini na nini nani, sawa basi wewe aishe.
Ndio.
Yule ni miaka 3 Simba uhakika yule.
Du.
Yes. Na jana ameaga tena ameagwa kishujaa. Umeona yani ukiona umeenda kucheza Uarabuni afu wanakuaga kwa heshima. Na alipoulizwa kabisa mtangazaji alimwambia unaelekea Tanzania.
Ndio.
Yes, alijibu pale kweli Simba. Yes. Kwa maana msimu ujao Alassane Kante ni uhakika atavaa jezi ya Simba.
Mm.
Jana usiku nilikuwa nimekesha sana.
Mm.
Kwa yani ilipigwa mechi.
Yaani ameagwa kishujaa kivipi yani? Ah, kwenye kishujaa hapo. Eh.
Baada ya mechi kuisha mashabiki wote walisimama. Kwanza kuna kama tuzo alipewa.
Ah. Eh.
Alipopewa ile tuzo, afu baadaye mashabiki wote wakasimama.
Mm. Du, huyo kweli mtu huyo.
Asa kwani Mwayombo hicho ni kitu cha ajabu?
Mashabiki walivyosimama wanampigia makofi, wanamwimbia nini?
Eh.
Yani kuna watu, yani yeye mwenyewe amelia.
Ah, subiri kwanza nimuulize Rehema.
Yeye mwenyewe amelia.
Ngoja. Rehema, unahisi Jonathan Ikangalombo atapigiwa makofi?
Ah ah. Mbona mnaenda kwa Ikangalombo?
Ah, huyo ni mtu.
Aziz Ki Tanga kupigiwa makofi. Ngoja kwanza.
Huyo ni mtu, ehe, ehe.
Ngoja kwanza. Ngoja. Aziz Ki Tanga alipigiwa makofi akupigiwa makofi.
Huyo Azizi ni mtu, ndio maana amepigiwa makofi.
Msitaki kukuza mambo bwana. Kwamba Ikangalombo
Ikangalombo mtampigia makofi?
hasa mchezaji wa sabu naye anapigiwa makofi.
Ehe, huyo ni mwamba.
Kwa hiyo bwana huyu Kante kwenye timu yake alikuwa mchezaji muhimu na ndio maana amepigiwa makofi, wamemshangilia kwa nguvu zao zote.
Mm. Ndio.
Umeona? Na nikawa nafuatilia profile yake. Ana uwezo wa kucheza kiungo wa ulinzi msimu huu tu. Yaani amecheza mechi 72 kwa ujumla pale Tunisia akiwa yes.
Ndio. Ndio. 2021.
Kuna mechi amecheza kama kiungo wa ulinzi, kuna mechi amecheza kama kiungo wa kati, na kuna yani ile nafasi ya Fabrice Ngoma, sasa watu watanielewa vizuri. Yes, afu kuna mechi amecheza kama kiungo mshambuliaji lakini chache sana.
Mm.
Kwa hiyo huyu moja kwa moja ni mrithi wa Fabrice Ngoma. Ina maana wa Okejepha bado hawajapatikana.
Ndio.